Almuhimu, hakuisahau tauhidi vitani, hakuisahau tauhidi. Yuko Madina katika daula Islamia, yuko na mawaziri wake, ametulizana katika mji wa Madina kwenye daula Islamia, lakini hana amani kwa kuwa kuna shirki Yemen, kuna shirki Yemen. Anawaambia masahaba, man yurihuni min dhil khalasa, nani atakayenitia raha? Nani atakayenitia raha? Yani hana raha, hana raha, haiko Makka kwa madhalimu wa Kikureish, hana raha, yuko Madina na as-sahabatul akarim. Hana raha kwa kuwa kuna shirki inafanywa katika ardhi ya Yemen. Nani atakayenitia raha? Aende akausambaratisha ile nyumba Dhil Khalasa, ni nyumba iko kule Yemen ya kabila la Khatham, ndani yake kuna bait mithlu al-Kaaba, watu wanaliabudia, kuna masanamu. Akatuma kikosi cha masahaba wakaenda wakasambaratisha. Hakuiacha tauhidi, yuko Madina kwenye daula Islamia, yuko nyumbani kwake, kazungukwa na masahaba, masahaba wanamlinda, lakini hana amani. Rasul alayhi salatu wassalam hana raha alayhi salatu wassalam. Vipi sisi tuwe na raha kwenye jamii hii ambayo imejaa khuzabalat, kwenye jamii hii ambayo imejaa ashirkiyat, tuwawaje na raha? Yani sisi ni akina nani sisi? Si kwamba anashirikishwa Allah, anashirikishwa Allah kiitikadi, anashirikishwa Allah kikauli, anashirikishwa Allah kimatendo. Twawaje na raha? Ilhali raha ilimtoka Mtume alayhi salatu wassalam. Lazima ipatikane atadhhiya, tusome, tusomeshe, tuweke mihadhara, tuweke daura, tuweke kadha, lengo la kuitanabahisha umma. Sisi Ibrahim ni mfano mwema. Allah akasema kwenye Qur'an, Ibrahim alipambana dhidi ya ushirikina kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salatu wassalam amejitolea kadhalika, amejitoa kadhalika Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa familia yake, akaiweka mahala ambapo huenda huwezi kuiweka familia yako, lakini kafanya yale ni tadhhiya kwa ajili ya maslahi mapana ya Waislamu na Uislamu. Ametoka na Hajar mamake Ismail Sham, akaja naye mpaka Makka. Wakati huo Makka hakuna nyumba wala hakuna makazi ya watu, ni jangwa. Akaja akamwacha mkewe Hajar na mwanawe mchanga ananyonya Ismail, akamwacha pale, akamwachia sehemu ya tende, akamwachia sehemu ya maji, kisha akaondoka Ibrahimu al-Khalil. Hajar haelewi, anamfuata Ibrahim. Ibrahim, unakwenda wapi? Ibrahim hajibu wala hageuki nyuma. Ibrahim, ila man tatrukuna fi hadha alwadi, unatuachia nani kwenye bonde hili? Hakuna nyumba, hakuna mtu. Ibrahim hajibu. Mwisho akamuuliza, Allahu amaraka bihadha, aliyekuamrisha haya ni Allah? Kwenye riwaya fa ashara bi ra'sihi an-na'am, akaashiria kwa kichwa kwamba ndiyo. Hamgeukii kwa kumhurumia mkewe, hamgeukii kwa kumhurumia mwanawe, huruma ya mzazi, lakini kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhhiya ya Ibrahim. Ibrahim ameweka silaha, ameweka kisu chake kumchinja mwanawe, kumchinja mwanawe, mwanawe ambaye alisubiri sana kumpata. Ibrahim amempata Ismail uzeeni, uzeeni. Falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ayuha an-nasu ibadallah, ya kuzungumza ni mengi, lakini hali ya hewa hairuhusu. Lakini ayuha an-nasu ibadallah, leo ni siku ya Eid, Eid ya kuchinja. Dhahu taqabbal Allahu dhahayakum, chinjeni, Allah watakabalie vichinjwa vyenu. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba biasmaihi alhusna wa sifatihi alula aturuzuku amani katika miji yetu, aturuzuku mshikamano katika miji yetu, aturuzuku alistiqrar wal amnu tam fi biladina. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna awatengeneze viongozi wetu, awape izza, awape sharaf, awape makana, awape washauri waliokuwa wema kwa maslaha ya alibad walbilad, kwa maslahi ya waja na miji. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.